Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari. Miongoni mwa habari ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kusisitiza mpango wake waliotangaza wa kuimarisha kikosi chao cha ulinzi cha Red Brigade. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kusisitiza mpango wake waliotangaza wa kuimarisha kikosi chao cha ulinzi cha Red Brigade. Mkurugenzi wa organization na mafunzo wa Chadema Bwana Singo Kigaila Benson amesema lengo la kuanzisha kikosi cha mafunzo hayo ni kutokana na kukosa imani na jeshi la polisi. Benson amesema hawana lengo au nia yoyote ya kuivuruga amani ya nchi wala mafunzo yao hayatahusiana ujifunzaji wa namna ya kutumia silaha za moto kama yale yaliyoendeshwa na CCM.
Mnajua jana jeshi la polisi limetoa tamko wakikemea vitendo vya kuundwa vikundi vya ulinzi, na rais alisema kwamba watu wanayetaka amani hawawezi kuunda vikundi. Sasa nirudie kwanza, nini lilikuwa tamko la Chadema lililotolewa na mwenyekiti juzi hapa kwenye jukwaa hili? Tamko la mwenyekiti lilihusu kuimarisha kitengo chetu cha ulinzi cha Red Brigade. Alisema kwa sababu jeshi la polisi limeacha jukumu lake la msingi la kutulinda, kwa sababu viongozi wetu wamekuwa wakipigwa mbele ya jeshi la polisi, Watanzania wamekuwa wakiuawa mbele ya jeshi la polisi. Mwenyekiti alichosema, tutaenda kuanza kufanya mafunzo kwenye makambi, kuwafundisha vijana wetu namna ya kulinda viongozi, namna ya kulinda mikutano, namna ya kuweza kulinda mali za chama. Kwa alichosema mwenyekiti ni kuenda kuanza kufanya mafunzo ya vijana. Hakusema kwamba tunaenda kuunda vikundi vya ulinzi, tunaenda kufanya mafunzo kwa Red Brigade ambacho ni kikundi cha ulinzi wa chama ambacho kipo kwa mujibu wa katiba ya chama. Vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria na katiba zimesajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Chadema ina kikundi cha ulinzi kinaitwa Red Brigade, katiba iko kwa Tendwa, sio kitu cha siri. CCM wana kikundi cha ulinzi kinaitwa Green Guard na Tendwa anajua. CUF wana kikundi cha ulinzi kinaitwa Blue Guard na Tendwa anajua. Kwa alichosema mwenyekiti ni kuenda kuanza kufanya mafunzo ya kuwajengea uwezo vijana wetu namna ya kuweza kulinda viongozi na kulinda haki za chama.
Wanafunzi waliomaliza vyuo mbalimbali nchini wametakiwa kuacha tabia ya kuchagua eneo la kufanyia kazi kutokana na kukosekana kwa nafasi nyingi mjini. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na afisa habari Sekretarieti ya Ajira na Utumishi wa Umma Bi Riziki Abraham wakati wa mkutano na waandishi wa habari wa kutathmini na kuelezea maendeleo ya wizara hiyo. Aidha, Bi Riziki Abraham amesema kumekuwa na changamoto mbalimbali zinazoikabili wizara hiyo, hali inayofanya mchakato wa ajira serikalini kuwa na muda mrefu. Amezitaja changamoto hizo kuwa ni pamoja na kugushi vyeti vya shule ambavyo vimekuwa vikiwafikia kwa ajili ya kuhakiki kabla ya kutoa ajira. Ameongeza kuwa katika zoezi la kuhakiki vyeti kwa upande wa waajiriwa wa watumishi wa umma wamefanikiwa kukamata vyeti 377.
Na serikali ni makini, nadhani ndio maana ikaona kuna umuhimu wa kuanzisha hichi chombo. Ni taasisi ambayo tumepewa jukumu la pekee ni kuendesha mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Sasa sidhani kama sisi tulioko pale sekretarieti ya ajira ambao hatufiki 100 tunaweza kujuana na Watanzania wote kila kona ya dunia. Kwa hiyo ile ni fikra ambazo tulishajijengea Watanzania kwamba kwenye zile wizara na taasisi zamani lazima ujuane na mtu. Leo hii tuna watu mashahidi, nadhani naweza nikakupa hata takwimu. Zamani ilikuwa sio rahisi sana watu wenzetu, ndugu zetu ambao wana ulemavu kupata kazi katika serikali kwa wepesi zaidi. Lakini leo hii kuna mtumishi ambaye tumemwajiri alikuwa kipofu lakini mwanasheria na ampata kazi.
Tuna dada tumempanga, ameenda Sengerema kuripoti, amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kozi ya community development, ni bubu na ni kiziwi na amepata kazi, kaenda Sengerema. Tuna dada mwingine ni mlemavu wa viungo, yuko Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Sasa kama ulikuwa ni wote mpaka umjue mtu, na wametoka mikoa tofauti, wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi wa Tanzania wenzangu wote, hususan wale wanaoomba kazi serikalini. Huhitaji kumjua yoyote, na ndio maana hatupokei barua kwa mkono. Zote unatuma posta. Sisi applications zinakuja na huwezi kujua idara gani inafanya nini.
Ili uone kwamba unafanya kazi kwa uwazi na kuwapa nafasi waombaji, lazima uwe unawapa muda. Kwa mfano muda wa maombi peke yake lazima ukae, tangazo likae 2 weeks. Isije ikawa tu kwamba umetangaza leo kesho umefunga. Kwa hiyo katika mazingira hayo ukichukua 2 weeks za kupokea maombi, bado endelee, kuna mchakato wa ndani kwa ndani unaotengeneza mpaka ufike muda wa kuwaita kwenye usaili. Na unapoita kwenye usaili watu lazima uwape muda wa kujiandaa. Sasa hapo watu wengi wanaona kama tunachukua muda mrefu. Lakini vile vile kuna swala la uhakiki wa vyeti. Tumesema hapa kuna vyeti vya kugushi vimekamatwa karibu 600 na kitu. Maana yake ni kwamba lazima sasa tuwasiliane na vyombo mbalimbali kuhakiki, je, hawa watu tunaofanyia usaili ni watu ambao kweli wana vyeti sahihi? Sasa ukichukua huo mlolongo mrefu huo, ni lazima utajikuta kwamba unachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema kwamba Sekretarieti ya Ajira ni idara ya serikali, inapewa ruzuku na serikali, na si kwamba hatuna fedha za kufanyia kazi. Labda kitu ambacho naweza nikaongezea vile vile katika majibu aliyotoa mwenzangu, kwa mfano swala la kupigiwa debe. Kama alivyosema, ule mchakato ukiuangalia wenyewe unamfanya muombaji yeye ajichuje. Kwa sababu unaomba kazi, kama una basic qualification au una sifa ya msingi, ni lazima utaitwa kwenye usaili. Unless labda kama katika maombi yako una sifa za msingi, lakini kuna baadhi ya maelekezo ya jumla hukuweza kuyakamilisha. Kwa mfano kuweka cheti kimoja au viwili vitatu, definitely hapo utakuwa huwezi kupata. Lakini kama umekamilisha kila kitu, masharti ya jumla umezingatia, ni lazima utaitwa kwenye usaili. Sasa swala la kujichuja, utajichuja mwenyewe kwa sababu tutakupa mtihani wa kwanza, tutakupa mtihani wa pili, mpaka kufika mtihani wa oral. Na oral interview yenyewe inapofanyika ina comprise watu ambao wao wenyewe ndio wanakuja kujua siku hiyo kwamba leo wanasaili watu gani. Kwa hiyo inakuwa si rahisi kusema kwamba huyu mtu anajulikana. Na baada ya hapo sasa yale matokeo yanapangwa kwa kulingana na marks as a result kwamba mtu wa kwanza mpaka kulingana na nafasi ilivyo. Kwa mfano una watu 10 waliofanya usaili na watu wanatakiwa ni watano. Kwa hiyo unapanga mtu wa kwanza mpaka watano, definitely ukikata hapo unajua kwamba hawa watu ndio waliofaulu usaili. Kwa hiyo.
Mkoa wa Pwani umejipanga kuhakikisha inapunguza msongamano unaosababishwa na majanga ya barabarani katika kupunguza msongamano katika barabara kuu nchini. Afisa usalama barabarani mkoa wa Pwani Nasolo Sisiwaya ameyasema hayo hivi karibuni wakati akiwa katika harakati za kufungua barabara kufuatia kuanguka kwa gari la mizigo na kuziba njia katika daraja la mpakani.
Kuna gari namba T 503 BTJ. Hii ni semi trailer imebeba container. Kwa imeharibika katikati ya daraja ambalo ni karibu na mizani. Basi wakiwa wanaendelea kulifanyia matengenezo, itokea gari aina ya Fuso namba T 515 DSA kama mnavyoiona hapo. Hiyo ilikuja ikitokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam na ikagonga daraja ikafunga kabisa barabara, kitendo kilichopelekea gari ya aina yoyote ile kushindwa kupita eneo hili. Kimsingi tumetumia nguvu za ziada, tumetumia minyororo kwa kuomba magari mengine mazito ili kuweza kuvuta hii Fuso ambayo ilikuwa imekaa barabarani. Kama mkoa unavyofahamu, mkoa wetu wa Pwani hauna crane. Hii ni changamoto kwa mkoa wetu wa Pwani. Lakini hata hivyo changamoto hiyo tumegeuza kuwa fursa. Tumetumia mnyororo mzito kuweza kuvuta Fuso. Mpaka sasa kama unavyoona barabara inapita upande mmoja. Kwa hiyo tunaweza kupitisha magari kwa upande mmoja. Hata hivyo tumeanza kupitisha magari hapa saa 1 asubuhi kuanzia saa 9:15. Sasa utaona ndugu mtangazaji ni kiasi gani magari yalivyokuwa yamekuwa mengi, kuzingatia kwamba barabara yetu hii iko bize na ni nyembamba, hatuna service road. Kwa Kwamba barabara ikifunga basi hakuna namna ya kupita kwenda uelekeo wowote.